Sasa mgeni wa heshima, kabla tukukaribishe, nitamwita mzee wangu Zuber Noor atusomee haya majukumu hapa kwa taratibu mpaka mwisho ya ofisi hii ya Mufti. Kwa hivyo wewe shika kitabu chako, andika notes. Na wewe nataka kamera zishike, na pia mwakilishi wa mkuu wa mkoa apate kujua rasmi hii ofisi itafanya kazi sampuli gani. Mzee Zuberi, tafadhali karibu tuongoze kwa hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru kiongozi wetu Sheikh Ngao kwa kunipa fursa hii adhimu. Naona kama ameniteka nyara, lakini ukipewa majukumu mbele ya mashehe na wewe kama mwanafunzi lazima utii amri. Labda kwa ruhusa ya Bwana Chairman, kabla sijaanza kusoma hii ratiba, nilikuwa na ombi moja kwa mkuu wa mgeni heshima, kwa kutanguliza aliyozungumza ndugu yangu Alhabib Izzuddin kuhusu masuala ya pasipoti, birth certificate na ID. Hakika masuala bado ni nyeti. Pamoja kwamba ni nyeti, serikali imejaribu sana kuboresha kwa kutumia technology. Siku hizi ukitaka pasipoti mpaka uende online, uapply online pasipoti. Lakini changamoto inakuja ni kwamba unapokwenda online kuapply kwenye eCitizen, ni lazima ile ID yako na birth certificate yako yale majina yalingane. Hata spelling moja pia ikosekana katika ID ama birth certificate, inakuwa kule immigration ina reject automatically. Na hayo ndio changamoto ambayo tuko nayo. Na hii inasababisha kwanza, kwa sababu wakati wa awali kabisa, wakati kuregister, kusajili zile birth certificate na ID, wale wanasajili zile birth certificate na ID si katika watu wetu. Leo mwambie mtu hebu andika jina la Izzuddin, hawezi kuandika sawa sawa. Na hapo ndio matatizo ya kwanza yanatokea hapo. Kuna spelling mistakes nyingi sana ambazo zimejitokeza katika hizi birth certificate na ID. Na ikifika kwenye pasipoti inakuwa ni matatizo zaidi. Maana inakuwa hawezi, anachanganyikiwa yule mtu wa immigration namna kuweza kuhandle hii kitu. Kama jana ilikuwa na kesi moja ya msichana ametoka Malindi, akija hapa Mombasa kila kitu kiko sawa, lakini jina moja tu, si jina, ni one spelling mistake, ilibidi travel all the way mpaka Malindi ku rectify. Na ikija hapa sasa katika kupost ile birth certificate number kwenye online ikawa pia na matatizo, ikabidi lazima iende kwenye eCitizen iwe edited, ni gharama vile vile hiyo. Nyingine kuhusu masala ya vetting, mambo kusikitisha hakika, kwa sababu unaweza kuwa mtoto mdogo kwa mfano atoka Lamu au atoka Kwale, akienda kwenye online akiapply, automatically ile system inamuingiza katika group ya vetting, na kiingia katika group ya vetting inakuwa kaenda kwenye kucheki madocument yake, inakuwa tu immigration hawana la kufanya mpaka iende kwa intelligence ipate vetting, na vetting is a long process, inachukua hata miaka shekhe. Kwa hivyo hilo ni swala ambalo kwamba mkuu wetu wa mgeni wetu wa heshima, tunaomba sana sana muliangazie hilo swala. Pili, ambao ni yetu zaidi, kuna policy imetoka, nafikiri ndio inafuata sasa hivi. Ukiapply passport unapaa siku ya mahojiano. Ikiwa leo ni tarehe 26 March, unakwenda online una apply, unalipa 4500. Utapaa siku ya baada ya miezi mitatu, miezi minne kwenda kwa customer service, aiza kague makaratasi yako kabla hujapigwa picha. Kwa hivyo hakika hiyo kwanza, ule muda ambao watu wamepawa ni muda ambao kweli haustahiki na haukubaliki. Unaweza kuwa mtu ni mgonjwa kwa mfano, muda wa masomo, kuna masala kwenda umra, kuna kesho kutwa utakuwa na haji. Itakuwa ni challenge kubwa mpaka watu tunakwenda kuingilia kati kuongea mkubwa, hebu hii ni dharura, kwa yako jaribu kumpa nafasi ya mapema. Na hapo sasa kunatokeza mwanya. Sababu sasa ma agent sasa they making a fortune out of this and they making a very a killing. Yani kwa sababu wewe tarehe yako ni June, July, lakini kwa kesho mpaka utoe kitu ndio ufanyiwe.
Kwa hiyo loophole imejitokeza kutokana na sera ambazo wizara imefanya katika masuala ya immigration. Pili, pasipoti hiyo hiyo ikiwa processed hapa ikienda Nairobi kwa production printing. Leo kuna pasipoti nasikia karibu 70,000 bado ziko under printing. Kuna matatizo ya printing. Kwa hiyo nimuombe mgeni heshima, ni jambo zito sana hili, lakini naomba waongee na Matiang'i na wahusika wajaribu kurudisha mashine ya kuprint ifanyike Mombasa, kwa sababu amount ya revenue ambayo Mombasa ina generate kutoka na pasipoti ni nyingi sana na ni kubwa sana kulingana na mikono mingine. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo kwamba immigration walifanya bila public participation. Unajua kuna sera nyingine wakizifanya lazima uhusishe wananchi. Je, tukifanya hivi athari zake vipi? Kwa hivyo hilo ni swala ambalo ni ombi kwa niaba sio Waislamu peke yake, lakini karibu entire coast nzima tunalia kwa sababu hilo. Kwa hayo nafikiri nitarudi katika majukumu niliyopewa. Naomba kama mna makaratasi ambayo mmepawa, kama mjapawa mtuambie mmepawa. Sheikh, una document kama hii? Nani ambaye hana document kama hii? Waachie Sheikh, kwa sababu we have to go through this.
Waachie. Sasa ni ya mkuu wa mkoa pekee yake, waachie.
Sasa hii imeandikwa Kiingereza, lakini nitajaribu sana vile vile kuitafsiri kwa haraka haraka kwa Kiswahili. Hii ni Kenya Muslims National Advisory Council, KEMNAC, inaeleza structure ama muundo wa mufti utakavyokuwa. Inasema kwamba kutakuwa na national mufti, yani mufti wa kitaifa, alafu kutakuwa na deputy national mufti, yani mufti, naibu wa mufti wa kitaifa vile vile. Kutakuwa na deputy national mufti, huu kwanza mufti alafu deputy wake, alafu kutakuwa na regional sheikhs, yani mashekhe wanane. Kwa mfano sasa hivi tunaongea kwa mikoa ile ya zamani ya kabla katiba, mikoa minane. Kuna mkoa wa Pwani, kuna mkoa wa Mashariki ambao ni Eastern, kuna mkoa wa North Eastern, kuna mkoa wa Nairobi, kuna mkoa wa Central, kuna mkoa wa Rift Valley, kuna mkoa wa Nyanza na kuna mkoa wa Western Province. Mombasa, mkoa wa Pwani makao yake ni Mombasa. Mkoa wa Rift Valley makao yake ni Nakuru. Mkoa wa Eastern makao yake nafikiri ni Embu kama sikosei. Mkoa wa Western ni Kakamega. Mkoa wa Rift Valley Nakuru. Mkoa wa Central Province ni Nyeri. Mkoa wa North Eastern ni Garissa. Na mkoa wa Nyanza ni Kisumu. Na mkoa wa Western makao yake makuu ni Kakamega. Nafikiri haya ni miji minane katika Kenya ndio inashikilia mikoa yote minane. Sasa majukumu ya mufti. Kwanza kabla jinge huku kuna mashehe 47 kulingana na kaunti. Kwa kutakuwa na mashehe 47. Kutakuwa na mufti kwanza kama shekhe mkuu kwanza wa kitaifa, naibu wake na mashehe wanane katika mikoa yote hiyo. Kila katika mkoa itakuwa na hivyo. Na pia nikumbushe kwamba katika act ambayo tumepeleka bunge ya wakfu imesema pia kutakuwa na ofisi kama hizi 8 za wakfu kila mahali na mashehe 47 kulingana na hii kaunti. Sasa majukumu ya mufti mkuu, anasema majukumu makubwa: he solves Muslims problems, atatatua matatizo na changamoto za Waislamu. Advises government and the national leaders of the day, atashauri serikali na wale viongozi ambao wako madarakani, na vile vile atashauri viongozi wa upinzani na viongozi wengine pamoja na spiritual leaders na affairs according to the Islamic teachings in the Holy Quran and Sunnah in consultation with KEMNAC NEC. Hii ina maana kwamba mufti atakuwa ni mtu wa wazi, kwamba atakuwa anashughulika masuala ya Uislamu, matatizo ya Uislamu, atakuwa kishauri serikali na viongozi ambao katika uongozi na vile vile opposition. Kwa mfano kama leo Raila atakuwa ni rais kwa mfano, alafu opposition ni Ruto. Kwa hiyo watapewa fursa sawa washauriwe na kushauriana kwa maslahi ya Waislamu na maslahi ya umma vile vile, kwa mujibu wa sera Na mafundisho ya Kiislamu. Ndivyo ninavyosema hiyo ya kwanza. Ya pili, atachangia kwa serikali iliyoko madarakani katika masala ya usalama, especially wizara inayohusika ya Interior in collaboration, kwa ushirikiano na kwa uwiano wa regional, hiyo mikoa minane, county muftis, sub county, constituency, ward and muftis na katika NEC. Ina maana kwamba baada ya mufti, deputy wake, wale mashehe wanane wa regional, kutakuwa na county sheikhs. Chini yake hapo kutakuwa na county mufti, sub county. Kwa mfano kama Mombasa, kwa mfano Mombasa ni county nzima, lakini tukiongea mambo ya sub county, ina maana kwamba Mvita hii itakuwa ni sub county, Kisauni sub county, Nyali sub county, Changamwe na Jomvu pia ni sub county, Likoni sub county, Nyali sub county. Kwa hivyo hizi ni nafasi ambazo lazima zijazwe kulingana na utaratibu ambao umewekwa kwa hii structure, muundo huu wa nini, pamoja na ward. Hapa kuna ward karibu 30. Kwa kila ward kutakuwa na shekhe wake. Kwa ina maana kwamba muundo huu utakuwa unagusa mpaka kule chini. Na ni jambo la kutia moyo sana. Kwa sababu gani? Huyu katika ward ataweza kujua ni misikiti mingapi yuko katika ile ward, ni maimamu wangapi katika ile misikiti. Alafu nyingine ambayo ni muhimu, hii ward ndio shina haswa la shughuli zote. Kwa sababu kwa mfano kama leo tukisema tunaongea katika ward hii ya Bondeni, ya Bondeni kwa mfano, kuna misikiti mingapi, kuna maimamu wangapi? Wale maimamu katika majukumu ambayo mimi nahisi binafsi waweze kushughulikia ni kwamba waweze kuwa na register ya waumini na waweze kuwa na register ya wale watu waumini katika maeneo yao. Sisi tunaambia Kiislamu kuwa na majirani ni nyumba 40, mashariki, kaskazini, magharibi na kusini. Ikiwa imamu aweza kumiliki, kuweza kucontrol, kuweza kujua data ya watu wake, huyu atakuwa ameweza kufanya kazi kubwa sana. Ataweza kujua ni watu wangapi wamezaliwa, watu wangapi wamekufa, wanaooa, wanaolewa, wajane, mayatima, watu ambao hawana makazi, walemavu, waliosoma kwa viwango tofauti tofauti. Ili ukiwa na data kama ile, tunaweza kuja kwa mkuu wa heshima. Bana, katika sehemu yetu hii tuna madaktari, kuna vijana wana degree hawana makazi, kuna watu walemavu, kuna watu yani kila aina. Sasa ukiwa na ile information inakuwa ni rahisi, hata ile dona, hata ule msaada wala ufadhili pia unaweza kuja. Tunajua kwamba KEMNAC kule chini mufti anasema kwamba kuna maskini kadhaa. Kwa mfano kama sasa hivi wakati wa Ramadhani inakuja, watu wataka kutoa misaada yao, wataka kujua watu wangapi katika maeneo yao ward wanahitaji msaada, wastahili kupata msaada kama hilo. Sasa kuna masala ya misaada, kuna masala ya kazi, kuna masala mengi ambayo, kwa hivyo huu muundo huu ukiwa utaafikiwa na utakuwa utafanya kazi sawa, italeta tija kubwa sana kwa Uislamu na kwa umma vile vile. Alafu majukumu mengine ya mufti ni kutangaza kuonekana kwa mwezi in collaboration, kwa ushirikiano na ofisi ya kadhi mkuu, na vile vile in consultation, na kushauriana na mashehe wote katika ile mikoa minane, kwa sababu kumekuwa na utata kwamba mwezi umeonekana fulani mahali fulani, hakuna ile utaratibu. Hasa kwa mfano kama hizi ward, hizi constituency, hawa mufti ambao katika maeneo yale watakuwa ni watu ambao wana tajriba, wana nidhamu katika mambo yao na uwajibikaji na uadilifu. Inakuwa ni rahisi kwa hata kwa chief kadhi ku announce wakiwa wanashirikiana pamoja na mufti, inakuwa hakuna tena mzozo, maana itakuwa hii network imekuwa sawa. Pia nitangaze kwamba kuna chombo kimepatikana kwa Nairobi, nafikiri cha kuangalia mwezi, pia ni kheri kubwa katika moja ya mambo ambayo tunaweza kushughulikia. Alafu vile vile inasema kwamba he is also mandated with the National Mufti Board to realize with the neighboring countries. Tutafanya kazi kwa karibu zaidi na nchi za majirani na katika masala haya haya ya mwezi vile vile. Kwa mfano kushauriana na mufti wa Tanzania, mufti wa Uganda, mufti wa Rwanda, mufti wa Zanzibar, kwa mshikamano huo huo kuona kwamba ule ukweli wa kuonekana kwa mwezi umeafikiana katika maeneo haya yote pamoja. Na pia mambo haya wakati yanafanyika, Kwamba mwenyekiti wa KEMNAC Sheikh Ngao pia atahusishwa pamoja na mufti wote, yani kuwe na collective responsibility ili kila mtu ashirikiane pamoja, ofisi ya mufti, ofisi ya KEMNAC na ofisi ya Chief Kadhi, ikiwa inaweza kukaa pamoja kuangalia na kutoa kauli moja, sio huyu anatoa kauli hii, mwingine anatoa kauli hii. Ni katika haya mambo ambayo KEMNAC inajaribu kuzingatia. Jingine ni kwamba mwenyekiti wa KEMNAC wa kitaifa na Chief Kadhi, he the national chairman and the Chief Kadhi are the national Muslim representative in the government. Ina maana kwamba kwa mujibu wa mfumo huu ni kwamba mwenyekiti wa KEMNAC pamoja na Chief Kadhi na mufti, hawa ndio watakuwa wawakilishi rasmi ndani ya serikali. Kwa hiyo serikali itakuwa kuwashauri. Unajua kuna mambo mengi sana sisi hapa Mombasa hatuyajui. Ndio pale aliposema Sheikh Izzuddin kwamba Nairobi wana advantage, mambo mengi yanafanyika huku mengi hatujui. Ni kwamba leo kwa mfano ikiwa kuna mtu ataka scholarship au ataka kazi katika serikali bila kupata barua ya SUPKEM hawaangalii. Kwa hiyo katika uso wa serikali wanaangalia SUPKEM, una barua SUPKEM, barua SUPKEM. Hata katika ule muundo wa serikali, katika zile kamati, katika different ministries utakuta inasema wazi katika katiba vile vile kwamba kuweko katika kamati faith based organization wawakilishwe katika kila kamati. Sasa wakati mwingi utakuta ni SUPKEM. Hata utakuta katika Education Act, nafikiri ni kuna taasisi fulani imejisajili, nafikiri inaita Council of Education, kitu kama hicho, ambao jamaa Jamia Mosque kifanyia kitu kama hicho. Kwa hivyo tukiendelea mbele katika peji ya kwanza ni kwamba mwenyekiti, Chief Mufti, mufti mkuu atakuwa ni kama mwenyekiti wa ile National Board, board nzima ya wale mashehe wanane pamoja naye mwenyewe pamoja na deputy wake kama mwenyekiti katika ile baraza zima la mufti. Pia atakuwa kishauri, kama nilivyosema hapo awali, serikali masala kuhusu masala ya Uislamu kama haya ambayo nimezungumza sasa hivi mapema, mambo ya ID, mambo ya certificate, mambo ya makazi, mambo mengi ambayo kuhusu mambo ya Uislamu watakuwa wakishauriana na serikali pamoja na KEMNAC itashika pamoja, sababu KEMNAC ndio imejaribu kwa mstari wa mbele kuleta hizi initiative, kuleta utaratibu huu, kuona kwamba wameshirikiana, serikali imekubali. Na uzuri ni kwamba niambie kitu kimoja ndugu zangu, serikali Kenya haina matatizo. Ni kama Tanzania wanasema tabu hakuna, lakini matatizo yapo. Ni kwamba sisi Waislamu ndio wenye matatizo, kwa sababu hatujakaa chini tukafikiana tunataka nini ndani nchi hii, mambo gani yanafanywa na serikali. Leo serikali iko tayari, leo serikali imeleta mwakilishi wake hapa. Hii si bure shekhe, ni kwamba anathamini kwamba Waislamu ni stakeholders katika nchi hii, wana haki kamili kama wananchi wengine wote. Kwa hiyo sisi kama Waislamu tutajipanga, tuna structures kama hizi na tukawa tuwashirikiana pamoja, hata kama ndio tofauti zetu, tukae chini pamoja tuangalie ni vya gani sisi kushirikiana kwa yale mambo mazuri ambayo yatafaidi umma. Tukiweza kufanya hivyo, serikali itathamini sisi zaidi. Zamani ilikuwa ukienda Nairobi kwa kanzu na kofia ukiheshimiwa, lakini leo shekhe, hatari. Sasa katika moja hii inasema ni kwamba mufti pamoja na mwenyekiti wa KEMNAC na Chief Kadhi watakuwa ni baina, kama bridge ya Nyali vile baina ya Waislamu na serikali, na hilo liko wazi, lakini mpaka sote tushirikiane kwa pamoja kuunga mkono hatua hizi, na ikiwafikia basi inshallah min faizin.
Allah Akbar. La ilaha illallah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma barik ala Muhammad. Wakati tunapoendelea ni kwamba moja majukumu ni ya mufti mkuu ni kutoa mwongozo, kutoa maelekezo, directions kuhusu masala yote ya masala ya Waislamu, pia kwa kushauriana na NEC ya KEMNAC kupitia kwa mwenyekiti na sekretari, na vile vile kumhusisha Chief Kadhi ikiwa ni lazima. Na mufti kwa mujibu wa muundo huu litakuwa kama kielelezo, itakuwa ni kiunganishi, itakuwa ni role model, itakuwa ni symbol ya Uislamu. Leo ukimwona mufti wa Tanzania, ile heshima na power na rais wa Tanzania, utasema alhamdulillah, amepewa gari, amepewa escort, rais anampa nafasi yake, japokuwa inapita through BAKWATA, lakini kuna nidhamu kiasi fulani. Leo marehemu Rais Magufuli alipokuwa anaomba msaada kwa mfalme wa Morocco kujenga msikiti, amejengewa leo Sheikh Zubeir, nafikiri ushakwenda kuona msikiti Dar es Salaam, maeneo ya Kinondoni, msikiti ambao accommodate over 15,000 people, na wamejengewa maduka yao na income yao au wakfu kabisa amejengewa tayari. Sasa huoni mambo kama haya ikiwa sisi kama Waislamu tuchukue mfano huo mmoja mtu peke yake, kujenga msikiti, aliyeomba msikiti, msaada msikiti ni Mkristo kuombea Waislamu. Sasa ikiwa sisi Waislamu wenyewe tunavurugana, rais atatuona vipi sisi? Kwa hivyo hii ni fursa adhimu, na niwaambie ni kwamba serikali haina chuki dhidi ya Waislamu, serikali haina jambo lolote ya Waislamu, ni sisi wenyewe ndio matatizo. Lao tujipanga vizuri, tuweka nidhamu zetu. Niwaambie kitu kimoja, huyu Aga Khan akija hapa Kenya au Sheikh Kibohora akija hapa Kenya, angalia ile heshima wao na power. Yule rais ama anatuma vice president mpaka airport, red carpet, anachukuliwa under escort mpaka State House. Hebu niambie wewe, kwa hivi sasa hivi ni shekhe gani katika Kenya hii ambaye anapa heshima hata kwa rais, hata kwa mkuu wa mkoa? Mbona kweli? Sasa sisi lazima kama Waislamu lazima tujiheshimu sisi kwanza, tuwe ni kitu kimoja, kwamba kweli tunataka amani, tukaungana pamoja, tuna lengo moja. Leo anaheshimiwa. Leo huwezi kuona Baniani au Khoja au Ithnashari au Bohora au Ismailia kutaka kiti katika serikali, ubunge au councillor au MP, ni very few, ambapo wao sasa hivi wana structure zao, wana hospitali yao, wana mashule yao, wana mabenki, wana kila kitu chao shekhe, na wao kidogo kulingana sisi, mashallah, alhamdulillah, leo we have over 10 million Muslims in this country and yet ni ghuthaan ghuthaan sayya, hajulikani kichwa na maguu. Kwa hivyo huu muundo lau tuunga mkono na kuufanyia kazi kamilifu, mimi naamini tutaweka msingi bora ya vizazi vya sasa hivi na vizazi vijavyo. Kwa hivyo mufti kwetu sisi ni symbol ya Uislamu, kwa matambulikana kwamba Sheikh yule Sheikh Uddin ndio mufti wetu wa Kenya, na unapaa heshima stahiki. Unalosema shekhe utapingwa kando kando, lakini hiyo kauli yako ukitoa shekhe ni final, na Uislamu lazima uunge mkono, ndio sisi tutapata heshima. Vinginevyo utakuwa kama unasema mapema, sio? Alafu vile vile wakati tunaendelea, asema ata provide oversight to all operations undertaken by the Islamic institutions nationwide. Yani atapeana aidha mwongozo na kumonitor, kuangalia ni miradi gani, ni mambo gani ambayo kwamba na taasisi gani katika Kenya ambazo zinahitaji kama za matatizo kadha wa kadha, na kwa kushirikiana na KEMNAC na vyombo vingine kuweza kuona kwamba mapendekezo yetu yameweza kushughulikiwa kamilifu, pamoja na KEMNAC Imamat Council ambao kutakuwa na council katika KEMNAC, pamoja na hapa anasema kwamba kutakuwa pia na masala ya Office of Chief Mufti pamoja na Chief Kadhi pamoja na commissioners wa Wakfu Kenya, ili kutoa uongozi kwa Waislamu katika maendeleo ya nchi yetu ya Kenya. Pia atakuwa na fursa Ya kutatua mizozo, solve disputes and wrangles in national leaders in collaboration with the National Mufti Boards and may involve the KEMNAC NEC or consult the office of the Chief Kadhi if need be. Leo kuna vyama vipungui 300, karibu 300 vya Kiislamu. Leo katokeza mizozo baina ya CAPK, SUPKEM, KEMNAC na vyama vingine au whatever, hakuna mtu wa kusuluhisha, bali kuna watu huzidi kuwasha moto wapate kusambaratika, na kile kusambaratika, wale wanaowasha moto huwa na faida zao wanazopata. Kwa hivyo hii ni moja katika majukumu ya mufti wetu, na mufti unless atapewa ile heshima stahiki kwamba wewe ni Sheikh mufti wetu, tukuheshimu na tukutaka uje utatulie matatizo yetu, tuna sitofahamu ambazo zimejitokeza, watu wazee wakae wazungumze, wamalize mambo kwa maslahi ya umma. Na nikisonga mbele ni kwamba the office of the National Mufti and KEMNAC National Chairman, yani ofisi ya mufti na chairman wa KEMNAC na NEC itaweza kuunganisha Waislamu na kutatua matatizo katika nchi ya Kenya, na kwamba wanahimizwa, wanakuwa encouraged kufanya kazi pamoja na serikali ili kuleta usalama na umoja katika Kenya. Na hii ikipatikana, basi ni kwamba kutakuwa na uwiano na masikilizano mazuri baina ya dini tofauti tofauti, makabila tofauti tofauti, na kutakuwa na uwiano mzuri, mazingira mazuri ya kuishi pamoja kwa amani, na amani ndio maendeleo. Majukumu ya sasa, nakwenda kwa majukumu ya deputy, naibu wa mufti ambao ni peji ya pili. Yeye atachukua majukumu ya National Mufti, ikiwa kwa mfano he carries out all the national mufti duties when the Supreme National Leader is out of the country. Kwa mfano kwa mufti amesafiri kwenda nje, na yeye anakuwa anasimamia kwa niaba yake, kwa niaba ya Waislamu, na atafanya majukumu yote ambayo atapawa na mufti kwa deputy, na yeye ndio, na atakuwa na deputy wengine vile vile katika he deputizes the national mufti. Kwa hivyo majukumu yake ni kwamba yote ambayo nimesema ni kwamba yeye ndio atakuwa ni naibu wake. Sasa tukija katika masala ya regional mufti, mufti wa regional kama nimesema hapo mapema, kuna region 8. Mombasa itakuwa na control coast na maeneo mengine kama Nakuru wapi, kwamba mufti wa coast ambaye atakuwa Mombasa ndio sura ya mkoa wa Pwani, ndio atakuwa anawakilisha mkoa wa Pwani. Kwa hiyo yeye maoni yake, maono yake na saa zake ni muhimu sana. Lakini huku chini vile vile kuna na county. Sasa majukumu makubwa ambayo kunayo regional mufti, ambapo tunasema kwamba kama coast tutakuwa na ndugu yetu Sheikh Izzuddin kwa muda wa miezi 6. Anahitajika kufanya kazi kwa karibu sana na regional commissioner ambao ofisi yake kule Uhuru na Kazi, na inahitajika vile vile kujishughulisha na masala ya elimu na masala ya jamii katika eneo la Coast nzima. Kwa hivyo Sheikh, nafikiri ile Honda yako itabidi utie mafuta ya kutosha upate kutembea kote huko. Anahitajika vile vile kufanya kazi karibu zaidi na county governments. Sasa katika mkoa wa Pwani kuna county government 6. Kuna Kwale, Mombasa, Kilifi, Lamu, Tana River na Taita Taveta. Kwa hivyo hawa magavana wote hawa shekhe itabidi uwe nao karibu. Si kwa masala tenda, lakini kwa masala ya kuhakikisha kwamba maslahi ya umma yameweza kuafikiwa. Kwa mujibu wa, na vile vile atakawe na record of all activities, yani vitu vyote vinavyoendelea katika eneo lake. Kwa mfano sasa kwamba sasa hivi jukumu lake ni kama regional commissioner, atakajue kuna nini kuendelea Lamu, Tana River kuna nini, je, kuna watu wapigana kule, kuna IDPs, kuna watu wanyang'anya mashamba yao, kuna watu, kuna usalama utakaoangaliwa vile vile. Kwa hivyo in general role yake yeye ni kubwa zaidi kushinda hata ya RC, kwa sababu RC anaangalia masuala ya usalama, specific issues, lakini shekhe huyu atakajua kila msikiti kuna nini, atakuwa na data, atakajua Old Town kuna msikiti mingapi, Kuna vijana ngapi wa Kiislamu wamehusika na mambo ya drugs? Vijana vingapi wa Kiislamu wamehusika na mambo ya terrorism? Vijana vingapi wa Kiislamu wamehusika na mambo ya wizi? Unaona? Sasa na mambo mengine mengi mengi. Kwa hivyo kama sasa hivi kwa mfano watoto wamefanya mtihani standard 8 na form 4. Wiki ijayo tutategemea results zitatoka za KCPE. Sisi kama Waislamu tumepanga vipi? Tuna information gani kuhusu watoto wetu? Results zikitoka tumejipanga vipi? Kwa hivyo hizi information kama hizi ni muhimu. Sisemi kwamba education peke yake, lakini pia katika masuala ya dini, madarasa, maimamu hali zao, mishahara ndio hiyo, hali ndio hizo. Kwa hivyo ni majukumu makubwa, lakini mimi naamini kitu kimoja. Ikiwa tutajitolea kwa ikhlas, mimi naamini kabisa tutaweka msingi. Hatuwezi kusema kwamba tuweze kutatua matatizo yote, lakini imani kwamba ukiweka msingi sawa na hao wengine watafuata vile vile. Kwa hivyo majukumu ya Regional Mufti ni makubwa, na atakuwa akifanya kazi karibu sana na ofisi ya serikali. Kama ni masala ya birth certificate. Sasa hivi tukimpa barua huyu bwana Sheikh Izzuddin, tukimpa barua na kadi kwamba huu ni Regional Mufti wa Coast, akienda business card, akiingia any government office aweze kuheshimiwa, aweze kuheshimiwa rasmi kwamba huyu ni Regional Mufti na hapa heshima stahiki, asiwe treated to just like anybody else, kwa sababu kauli yake anayosema yeye shekhe hiyo anazungumza kwa niaba ya Waislamu, na whatever he says ni kwamba ana backup huku nyuma, anapewa heshima na mufti, anapewa heshima na walioko nyuma vile vile, na umma mzima uko pamoja nyuma yake.
Tunatengenezea vyeti.
Kwa hivyo hiyo ndio maana kwamba majukumu kama haya tukiyachukua, tuzingatie uadilifu, tuzingatie kwamba sisi tuko hapa katika kupanga mikakati ya kuhakikisha kwamba umma wetu umeweza kuhudumiwa, umeweza kupata ile heshima yake sawa sawa. Na kama nilivyosema kwamba masala ya records, he should hand records of all activities. Activities sema kwamba tumekuja katika seminar tukaandika report, tuzungumza nini, tufanye nini, tufanye nini. Kuna report kama vile OB ya polisi. Ukienda polisi unaandika OB statement, mkuja ushtaki ufanye kadha kadha kadha. Kwa hiyo katika msikiti kuwe na OB. Mimi katika moja ya mipango ambayo nilikuwa nafikiria haraka haraka ni kama misikiti yote hii kama kutapatikana ufadhili na kuandika good proposal na ma professional wetu kwamba kila msikiti uwe na network, uwe na kompyuta yake. Waumini na waumini wangapi katika maeneo yale?
Iko chini hiyo.
Ni wangapi ambao katika mita na,
Iko chini.
Oh.
Utaipata huko chini. Hiyo naizungumza utaipata
Hiyo ripoti iko huko chini.
Haina neno.
huko chini.
Sasa
Hiyo rekodi uzungumzayo imo ndani ya umo umo
iko. Lakini naona ni fafanue kidogo tu kwa faida ya kwamba hizo records ni muhimu sana Sheikh.
Sawa.
Alafu kingine ni kwamba masala ya training ya maimams. Nafikiri pengine iko katika hii, lakini moja activity ambayo mimi nafikiria ambayo imezingatiwa ni kwamba maimams wawe na council yao, nini, training facility yao ya kutrain maimam, wawe registered, uwe na stakabadhi, uwe na ithibati na training ya maimams. Ili sasa ukienda katika msikiti iwe ni moja ya conditions. Leo katika polisi, katika majeshi, katika prisons unahitaji maimamu. Ni criteria gani anatumia kutoka maimamu? Zinaweza kwambia wanao interview watu katika JSC hawajui masala imamu ama masala ya Kiarabu wa kipande. Kwa hivyo kuwa na taasisi ambayo kwamba kupitia KEMNAC, kupitia kwa mufti, kwamba huyu imam amekuwa trained, amepitia training yote na amepasi na certificate yake ndio hii, huu anafaa kabisa kuwa imam. Ndio hiyo ndio inaweza kwenda kwa serikali watia katika moja ya regulations kwamba huyu imamu anastahili kufanya hii kazi. Kwa hivyo samahani nimechukua muda mrefu, lakini naona ni muhimu kwa na bado pale masala ya regional imam pia atakuwa na bodi yake ya imam. Kwa mfano hao kwa sababu hiyo ni regional cost, wale maimamu wale mashita katika cost nzima watakuwa chini yako, mtakuwa na bodi yenu kama directors. Na pia kama nilivyosema, atashauri serikali katika mambo yote kupitia na ushirikiano na chairman vile vile. Na regional chairman Na hawa makadhi vile vile watakuwa wanafanya kazi pamoja karibu kama ilivyokuwa mufti mkuu na chief kadhi, huku chini vile vile makadhi pamoja na regional mufti watakuwa wanashirikiana vile vile. Mfumo utakuwa ni huo huo kuanzia chini juu mpaka chini. Pia ni hayo hayo majukumu yale yale ya mwenyekiti, ya chief kadhi, ya chief mufti ni the same kama huyu mufti ni mufti mdogo, naibu mufti. Kwa hivyo hayo ni moja ni mambo ambayo naibu mufti atakuwa akishughulika. Hakuna tofauti kubwa baina majukumu ya chief mufti na deputy wake na wale regional. Majukumu itakuwa ni yale yale. Kama kwa mfano unakuta president, kuna waziri, kuna permanent secretary, kuna different departments, kuna mpaka ma RC hapa, kuna ma county commissioner, deputy county commissioner. Mfumo na sera na structure zile zile, ni kufuatilia tu zile nidhamu ambazo ziko pale, na of course kila wakati kutakuwa na directions zikitoka. Mufti anasema kuna jambo fulani limetokezea, tunataka tushauriane, tufanye hivi, tufanye vile, tufanye vile, namna hivyo. Community county mufti. Sasa county mufti ni kama huo nimesema vile vile, hakuna tofauti kubwa kama sikosei, kulingana na hii ambayo imejitokeza. Na nafikiri pia katika masala mengi hapa yamezungumzwa, majukumu ya county mufti hayana tofauti na mufti mkuu. Sema of course kile cheo ni chini kidogo ya regional. Kwa hiyo huyu county mufti anaripoti kwa regional mufti, na regional mufti anaye anaripoti kwa kadhi nino chief mufti. Alafu kingine hapa ni kwamba huyu wa chini county mufti ana majukumu mengine kwamba kupepea masala ya swala za Ramadhani, masala ya Idi, masala ya Maulidi na kalenda vile vile Kiislamu vile vile, na zile sherehe zote za Kiislamu zinahusika na Uislamu pia with consultation na ushirikiano wa chairman wa KEMNAC. Na nyingine ambayo nimesema hapa chini ni hiyo ya kwamba ni lazima county mufti ahakikishe kwamba zile nyumba 40 kama nilivyosema hapo awali kuwe na data. Data hii can be generated kupitia misikiti. Sasa kwa misikiti kuna makompyuta na kutakuwa na network. Kwa mfano, ikiwa ofisi ya county mufti inaweza kuwa na network, ataweza kumonitor msikiti fulani una waumini ngapi katika maeneo yale, kuna wajane wangapi, kuna mayatima wangapi, kuna candidates ngapi sasa hivi ambao wanafanya KCSE, KCPE, wagonjwa wangapi, wanaolewa, wanaokufa, wanaozaliwa. Data hii ikawa patikana, mimi naamini tunasema kwamba information is power. Ndio ile aya ya education ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa ile wahi, iqra, tusome. Kusoma ni moja katika hii, Sheikh, faida kubwa inapatikana kusoma ni kwamba tuna information, tunajua kitu gani chaendelea, lakini hatuna information, hatujui tutafanya nini. Leo kwa mfano sasa hivi ikiwa atakuja mfadhili sema nataka scholarship kama 50 kutoka Egypt, ndio mtafuta nani kwa scholarship? Na vijana wako wana qualify kwa scholarship, lakini huna information. Ndio pale sasa unakuta mtu ayatapatapa, bwana una jamaa ambaye afao, sasa anakwenda alikwama na sikwama, pengine wale ambao hawastahiki ndio wapata nafasi kama hizo. Lakini leo kama data ipo ready made data, inakuwa rahisi sana kupatikana information kama mambo kama kufanyika. Kwa hivyo hii ni jambo muhimu sana ambalo tunataka tuzingatie, na naamini kabisa kwamba lao tuweza kulifanya kazi kwa utaratibu rasmi. Kwanza hii information ikipatikana, sidhani kama kutakuwa na mfadhili akijua sehemu fulani kuna watu fulani wa tabaka fulani wana ujuzi fulani, wana ukosefu fulani, wana matatizo fulani, inakuwa ile information pap unatoa. Kaunti ya Mombasa ina kadhaa, kaunti ya Kwale ina kadhaa, kaunti ya Kilifi ina matatizo kadhaa. Inakuwa ni rahisi kuweza kusuluhisha. Hata mufti juu kule, mufti asema mimi watu wangu katika maeneo fulani kuna matatizo fulani, kwa hivyo tutakuwa resources na watu tusaidie katika masuala fulani. Kwa hivyo ni muhimu sana mambo haya ambayo yamezungumzwa katika kwa mukhtasari tu wa leo, Kwamba hii ni fursa adhimu kwa Waislamu, na kupitia kwa KEMNAC tuwashukuru vile vile kwa kazi kubwa wanayofanya. Na pia nikisonga mbele kwamba ni mengi ambayo haya ni kama narudia tu, kwa sababu inasema hapa katika moja ya majukumu ni kwamba huyu county mufti ni kwamba hiyo mambo ya record vile vile, hizi record ambazo zinapatikana kule chini zina moja kwa moja mpaka ofisi kuu ya mufti mkuu. Kwa hiyo mufti mkuu atakuwa anajua kitu gani kinaendelea kule chini. Ni kama sasa rais kwa mfano sasa hivi anajua sisi tuko hapa kwa sababu ana information. Kwa hivyo mufti ataka awe anajua kila sehemu ambayo Waislamu wana shughuli zao wanafanya, aidha ni maulidi, aidha ni seminar, ama ni elimu, yani awe full informed. Yeye ndio kama sisi Kiislamu ni president wetu. Hiyo ndio kwa mfano leo sasa hivi kila mtu atakupiga kura aidha Ruto ama Raila. Kwa mfano akichaguliwa rais awe ni Ruto ama ni Raila, lazima tumheshimu Raila, sababu ndio rais wetu. Kwa yule mufti na sisi tumpe heshima yake. Inaanzia hapo sasa, kuanzia chini huku tumpe mufti heshima yake na aelezwe kitu gani chafanyika, na watu wako tayari kujitolea kushirikiana naye ili kuafikiwa kwa malengo haya ambayo KEMNAC inafuatilia. Na ni mengi ambayo yatakayofanyike, ni kwamba mambo haya, mambo ya rekodi vile vile, na pia katika masala ya ofisi, kuziangalia ofisi za mufti pamoja na ward, pamoja na regional na county mufti, yani kuwa proper organization ambayo kwamba ni structure ambazo tutataka tuzifanyie kazi. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba yote haya nimetoa kwa muktasari tu, kwa sababu nimeangalia document ni kama ina reputation ya mufti, deputy mufti, regional mufti na county mufti. Majukumu ni hayo hayo, kwamba lengo ni kuleta Waislamu pamoja, kujua majukumu yao na kuweza kuzungumza kwa lugha moja ili kutatua matatizo ambayo tuko nayo, na tuangalie ni yapi ambayo yataunganisha Uislamu, ni yapi ambayo tutafanya sisi tushirikiane na serikali, tuheshimu, tufanye nayo kazi pamoja kwa maslahi ya umma pamoja na umma wa Uislamu pamoja na Kenya nzima kwa ujumla. Kwa hivyo chombo hichi cha KEMNAC kinacheza dori kubwa sana, na tuwaunge mkono, especially ndugu yetu Sheikh Ngao amesumbuka kwa muda mrefu na ana hamu, ana imani, ni mchapakazi, ameacha shughuli zake zote kuona kwamba huu mfumo ikiwa sisi Waislamu tutaunga mkono na kuupa nguvu na ushirikiano kamilifu, basi na imani kwamba hata serikali yenyewe pia itatoa heshima kubwa sana kwa sisi kwamba sasa na we are organized as a true faithful organizations ambazo kwamba italeta matija, na kwa serikali pia itakuwa ni afueni ikiwa sisi kama jamii ya Uislamu tutaweza kushirikiana pamoja na kufanya kazi serikali kuweka uwiano na kutoa mwongozo katika mambo haya yetu Waislamu. Naamini kwamba tutaweza kufanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kwa hayo machache au marefu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir, takbir. Mzee Zubeir, asante sana, hata kesho la kutoka what a job well done. Lakini mbara wa chongo wana mengi wa saba, jakina macho mawili wana kwenye arshi.